Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Minja Goodluck. Najua inaboa kusoma maandishi marefu, hivyo wakati mwingine unakosa kupata visa vitamu na vya kusisimua. Tupo katika msimu wa mapinduzi ya simulizi kwa njia ya sauti. Tunaanza kukupa challenge ya kimaandishi inayoitwa Hello Mama. Simulizi hii imeanza kwenye simu ya kijana ambaye amempigia simu mama yake kijijini na kumweleza mazingira magumu ya mahusiano anayopitia. Jamaa mapenzi yamemuumiza mpaka akaamua kusema kwa mama. Sasa chukua time yako uyasikilize maongezi jamaa kati anaongea na mama yake.
Halo mama. Mama, leo sitakuuliza kama nilivyokuuliza juzi nilivyokupigia simu kukwambia hali yangu na magumu ninayopitia huku mjini. Unajua mama, mirindimo ya sauti yako ukilia bado ipo kichwani mama. Kwa ufupi tu, imenigharimu utendaji wangu wa kazi katika kibarua changu ambacho hakina ujira wa kuridhisha. Sitarudia tena kukwambia dharau na manyanyaso ninayokumbana nayo kutoka kwa watu ulioniambia ni ndugu zangu watanisaidia nikiwa huku. Watoto wao wananiita mshamba na bila kutenda kazi za nyumbani wakati wao wakiwa wanatazama movie, basi siku hiyo sili mama. Sitakwambia haya mama. Leo nina habari nyingine ambayo sitaki kabisa ikuhuzunishe, bali nataka ikufikirishe, na kama nitakuwa nakosea unisahihishe mama. Ukweli ni kwamba hakuna sehemu isiyo na kidonda cha mapenzi kwenye moyo wangu, lakini hisia hizi hazijawahi kunishawishi niupumzishe moyo wangu. Miezi miwili haijatimia mama tangu niumizwe na mapenzi, lakini ajabu leo kuna msichana nimemkaribisha tena kwenye milki ya moyo huu dhaifu. Najua utashtuka mama, na utakumbuka namna ambavyo niliumia kipindi kile Semeni alivyoniacha na kisha kuolewa na afisa mtendaji huko kijijini. Najua unajua ni yeye ndiye ambaye alinipa hasira hata nije mjini kutafuta pesa. Kilichonileta sijakipata mama, lakini moyo wangu hautaki kunisikia nikiuambia uache kupenda. Hata sijui nimpate wapi hakimu atakayeweza kuhukumu huu moyo kaidi usiokoma licha ya kukomeshwa kila siku na watoto wa watu. Najua hili sijakwambia mama, ni kwamba kipindi kile nilivyokuja tu mjini nikafikia kwa mjomba Sule, nikawa mlinzi wa geti la nyumbani kwa mjomba. Masaa yangu ya kukaa getini ndio yakanifanya nimzoee binti wa jirani na nyumba ya mjomba. Maisha yana ajabu nyingi sana mama. Eti na yeye alikuwa anaitwa Semeni. Mama, utashangaa sana. Yaani sio kufanana jina tu. Huyu binti kila kitu alikuwa anafanana na Semeni wa huko kijijini, ambaye aliuvunja moyo wangu vipande na kisha akanitaka kikatili niokote vipande vyake kisha niende zangu. Laana yangu sijui kama haimnyimi furaha kwenye ndoa yake. Basi mama, nilipomuona huyu Semeni wa mjini, kuna sauti ikaniambia Mungu amenileta huku ili anipe tena Semeni wangu ambaye wenye nguvu alininyang'anya huko kijijini. Utofauti wa Semeni huyu na huyo wa huko ni mtindo wao wa maisha mama. Wa huku amepita pita darasani, kinywa chake kinatema Kiingereza kila baada ya maneno machache ya Kiswahili. Halafu pia nguo zake ni za kimjini sana mama. Mwenyewe ananiambia kuwa jina lake la kwenye cheti chake cha kuzaliwa ni tofauti na lile analojiita kwenye mitandao ya kijamii. Sema huko kijijini mtandao labda unaweza ukasumbua, lakini ungeweza kumtafuta Facebook anajiita sem_cute. Inawezekana mama ukashangaa sana haya ninayokuambia, lakini bado mapema wewe kushangaa mama. Subiria, naendelea kukusimulia mamangu. Semeni huyu wa mjini sikumfata mimi na kumwambia nampenda, ingawa ukweli nilikuwa nampenda sana. Sikumfata kwa sababu ya hali yangu mama. Nguo zangu nilizotoka nazo huko kijijini ni dhalili sana. Kila nilipomuona nilijipa jibu mwenyewe tu kuwa yeye si hadhi yangu. Moyo wangu ulimtamani kila saa na kila sekunde. Mpaka leo sifahamu hata ni kwa nini alinizoea sana huyu binti. Mwenyewe aliwahi kunipa jibu la kwamba eti ni kwa sababu mimi mcheshi sana. Huenda ni kweli mama, alivutiwa na ucheshi wangu tu na si vinginevyo. Sijui kwa nini sikulijua hili la kwamba nilitakiwa niwe kituko kwake na nimfariji hasa anapoumizwa na wapenzi wake na si vinginevyo. Muda mfupi sasa nikajikuta nimesahau jibu lake la kuwa anavutiwa na mimi na ucheshi wangu. Nikajikuta namkubali kimapenzi aliposema ananipenda. Mama, usishangae. Mjini mabinti ni kawaida siku hizi kutongoza wanaume. Na pia usimlaumu Semeni, mlaumu kijana wako ambaye alioneshwa kila dalili kuwa anapendwa, lakini hali yake ikamzuia asianze yeye kutamka. Mama, ningepataje ujasiri wa kumkataa Semeni wakati zile siku zote ambazo mjomba alikuwa amesafiri kikazi, mke wake alikuwa hanipi chakula na Semeni ndiye akawa ananiokoa kwenye mateso ya njaa. Mama, nguo zangu midabwada zilikuwa zinanifanya nisiwe na furaha, maana sikuwa na tofauti na watoto wa mtaani.
Ni huyu Semeni ndiye aliyenichukua vipimo vya mwili wangu, kisha akaniletea nguo zinazonifaa. Mama, sikufichi, huyu binti alinifaa sana kwenye dhiki, hivyo sikuona kabisa ubaya wa kumfanya rafiki. Aliponiuliza ndoto zangu nilikuwa sizijui mama. Akanifafanulia ya kwamba nataka kufanya kazi gani, nikamwambia sijasoma, hivyo yoyote tu. Akanitafutia kazi ya kutunza vifaa vya kazini kwa baba yake. Mama, mjomba alikasirika, akanifukuza. Semeni akaniambia nisijali ndio ukubwa, akanisaidia pesa kidogo nikapanga chumba. Mama, hiyo ndio historia fupi ya namna nilivyokutana na Semeni, lakini pia jinsi nilivyoanza maisha yangu ya kujitegemea. Sasa kuwa na chumba changu yakawa maendeleo ambayo nyuma yake alikuwepo Semeni. Kwa sababu nilikuwa na kazi na pia nina kwangu, nilianza kujiamini kwa Salome, nikataka kusimamia wanaume wangu. Nikawa baadhi ya vitu na muhoji kwa sababu mwanzo nilikuwa siwezi. Jambo hili Semeni likawa linamchukiza sana. Nilipokuwa namuuliza kuhusu mvulana fulani Shombe Shombe ambaye alikuwa haipiti siku bila kumposti na maneno ya kizungu drunk in love, Semeni alikuwa ananijia juu sana. Wivu wangu ulipokuwa unazidi kwake, ndipo alipoamua kunionyeshea wazi kuwa yule ndiye jamaa yake anayempenda. Unajua kinachoniuma mama sio kuachana na Semeni, bali ni maneno yake ya shombo aliyoniambia siku ile ananiacha. Eti sina hadhi ya kumwonea wivu wala kunitambulisha kwa rafiki yake yoyote ukiachilia mbali ndugu zake. Mama, nilikuwa nawasikia na baba mkisema kuwa ukweli ni mchungu. Sasa ndio nikakutana nao mubashara ukiwa na uchungu wake. Semeni hakuacha neno, amezungumza mengi ambayo ni matusi kukwambia mzazi wangu. Umaskini wangu na ushamba wangu wa kijijini ulimfanya Semeni apate uthubutu wa kusahau kabisa sifa alizokuwa anakupa kila siku za kunitunza kijana wako. Mama, juhudi zako za kulinda kitovu kisidondokee sikuwahi kuzivua nguo hata siku moja. Sifa zako zipo kwa maeksi wangu wote wapuuzi, japo kila mmoja ameniachia kidonda cha aina yake moyoni. Kwa sababu ya jamaa yake Shombe Shombe kunizidi mwonekano, akachagua kunizika mimi kapuku ili abaki huru na mtu hadhi yake. Yote tisa kumi mama, Semeni akatengeneza na zengwe ili baba yake anifukuze kazi. Kesi yangu mahakamani imeisha juzi tu baada ya hakimu kusema upande wa mashtaka wamekosa ushahidi wa kuthibitisha mahakamani kuwa nimeibia ofisi yao shilingi milioni 3 pamoja na vifaa vingine vya ofisi. Maombi yako yananilinda mama. Ningekuwa jela sasa hivi na sijui nani angekuwa anakuja kunisalimia, maana mjini sina ndugu mama. Semeni ameniondoa kwa mjomba na kufanya mahusiano yangu na mjomba yasiwe kama mwanzo. Sina uhakika kama ndugu yako hajasema na wewe kuhusu swala hili. Kama bado, bila shaka atakwambia. Mama, leo dhamira haikuwa kukuelezea hayo ya Semeni. Leo ilikuwa ni kukufahamisha kuhusu huyu mdada mwingine ambaye najiona kabisa mama nikianza kumpenda tena. Mama, kama kuna mganga huku akuzuia nisipende, mwambie aninusuru. Najiona kabisa nikizama tena mama. Yeye anaitwa Samira. Sijui nina mkosi gani na wadada ambao majina yao yanaanzia na esi mama. Yaani nikigusa tu, kama sio Salome basi stukia, kama sio basi ndio hawa pasua kichwa kina Semeni. Mama, nimemtaja Salome nikakumbuka maisha yangu nilivyoyaweka rehani kwa sababu ya uongo wa huyo mdada. Yaani nafuu Semeni mama, huyu Salome ndio muuaji kabisa. Yaani nimekaa naye miezi 3 nikidhani hana mtu, kumbe ni mke wa mtu kabisa na hajawahi niambia. Mama, mume wake tu bahati nzuri ni mstaarabu. Alinifata na kunipa onyo niachane na mkewe. Nilileta ubishi mwanzo, lakini aliponithibitishia kwa ushahidi nikawa mpole na kumwomba msamaha. Sina uhakika kama jamaa alinisamehe, maana hakunipa jibu nilipomwambia nisamehe. Badala yake akakata simu na hajanitafuta hadi leo. Salome ni shetani mama. Eti hata baada ya hayo kutokea akawa anaendelea kunitafuta, na hiyo ndio sababu ya kubadili ile namba yangu mama. Yote hayo yamenikuta nikiwa huku mjini kijana wako. Kuna wakati huwa nachukua kiganja cha mkono wangu wa kulia na kuweka kifuani kwangu upande ulipo moyo, nikiuambia uache kupenda, lakini hausikii mama. Kama ungekuwa unasikia kamwe nisingehisi hivi ninavyohisi sasa kwa Samira. Mama, ukweli ni kwamba Samira bado hajawa mpenzi wangu, lakini ni rafiki yangu sana kama ilivyoanza kwa Semeni, na yeye ananijali na kunithamini sana, ananitii na kunisikiliza mno. Kuna akili inaniambia kabisa kuwa huyu ndiye ule ubavu wangu uliomegwa na kisha akaumbwa yeye. Mama, kuna imani inaniambia kuwa huyu ndiye ambaye nilikuwa namsubiria na yeye ananisubiria. Mama, natamani nipate nguvu ya kumwacha, nisimfuate ili tu kuepusha maumivu, lakini moyo wangu Katalia mamangu. Kwa sasa hali yangu ni kwamba siwezi kupitisha hata dakika 30 bila kusikia sauti yake au kumchokoza kwa ujumbe mfupi. Mama, niombee kijana wako. Najiona kabisa nikivutwa tena na hili jinamizi. Jinamizi liitwalo mapenzi. Nimemaliza mama. Tafadhali toa mwongozo wako ili kijana wako nipone.
Umesikia eh? Hayo ndiyo maelezo ya jamaa kuhusu sarakasi za mapenzi alizozipitia akiwa mjini. Nadhani kilio chake amekifikisha sehemu sahihi. Ngoja nikwambie kitu. Unajua mama zetu huwa wanatushauri kwenye kila jambo ambalo sisi tunawafikishia. Sasa sikia mama alichomjibu kijana wake.
Pole kwa kazi mwanangu na hekaheka za dunia. Ni kweli na kuelewa na unavyojisikia. Jikaze kijana wangu, amini hayo ni mapito unapitia. Kuishi mjini kazi, hasa ukikosa penzi, liwe la mama au hata mtubaki. Na kuelewa mwanangu, jikaze upate kazi. Kama ujuavyo babangu, huyo ndio tegemeo, si mapenzi tu, kwangu hiyo ni hali ilivyo. Huyo ni kakaangu na wewe ni mjombao. Jishushe kijana wangu, nilee mamio. Haikuwa sawa kwangu kuondoka kwenda huko, lakini hali yangu ilikulazimu litimie. Mwanangu, naamini umejifunza kuishi na watu kazi. Huwezi epuka penzi hata kama kwa mizizi, limeumbwa toka enzi, sote tulipitia. Sijawahi kukusimulia maana wewe ni mtoto, ila nami niliumia kwa muda nikapuuza. Ueleze moyo wako upende wa hadhi yako. Pesa sabuni ya roho, ndiyo maana ulitoka. Yabidi ukaze moyo pindi kikutupa. Kutwa na kula mihogo lakini nimeridhika. Sikiliza nikwambiayo ili ikutoe shaka. Hiyo ni bahati yako Mungu aliyekupa. Niseme ni lako fungu, aliandika Rabuka. Uteseke kwa kupenda ili upate jifunza. Amini maneno yangu, ipo siku utacheka. Semeni, hili jina mtihani nakwambia kijana wangu. Alilishindwa mzazi akawapa walimwengu. Kwa nini hakuita Rehema tukaona heri zake? Lilipokosewa jina kila kitu kikaenda kombo. Kuvutiwa sio shida baba, alikuwa na hitajio lake. Umesahau mwanangu, shetani ni mwanamke. Kwani huna kumbukumbu kwenye vitabu vya dini kumeandikwa nini? Pole sana babangu, namshukuru Mungu wako kukulinda na gereza. Alhamdulillahi mama yako. Jitahidi na ibada ni muhimu sana kwako. Mwanangu, kuwa na imani utapata fungu lako. Njaa ni rafiki mwema na shibe pia si sana. Alipokupa chakula na nguo uliona na kufaa kwa kuwa ulikuwa na njaa. Amini nakwambia, alikutamani huyo binti, kwa maana hakuna mapenzi ya tajiri kwa maskini. Eti ni kauli dhaifu, lakini naisema, likuepukalo lina heri. Na wewe mwanangu hukwenda shule kweli kutokana na hali, lakini una akili maarifa pomoni. Mie ni msema kweli, maana ninakujali. Amini maneno yangu, ungesoma ungefika mbali. Sikukunyima elimu kwa kuwa niliweza kukusomesha, hapana. Kusoma kwako ni haki, lakini uliikosa. Wewe uko peke yako, sikutaka kukuacha kipindi cha waumini kijijini kwetu. Watoto wangu walikufa njiani waendapo shule, roho ikawa nzito kukuacha uende. Lakini ulisoma elimu ya watu wazima mwanangu. Ndiyo maana kusoma na kuandika, na kuaminia babangu. Umeniacha kidogo hapo kwenye Drunken Love. Sijaelewa maanaye, naamini utanijuza hata kama baadaye. Maskini, hana wivu mwanangu katika mapenzi. Nina habari sikukupa, nakumbuka zile enzi na mimi wako mjomba. Unajua kwa nini siji huko? Nipigie tuongee kwa kina. Simu itazima chaji, umeme kwetu wa shida, lakini nataraji nilosema utashika. Hili nalisema mie ulishike na wewe. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Tafuta pesa mwanangu.
Huo ndio ushauri wa mama kwa kijana wake. Lakini sakata linachukua sura mpya mara baada ya mama kukata simu. Baba mzazi wa kijana naye akapiga simu. Da!
Habari kijana wangu, natumaini u mzima. Mimi baba yako ni kitambo sana sijakuona. Mie ya kwangu machache nataka uzingatie. Huko mjini uliko, pambana na hali yako, kutwa kucha sim sim kuteta na mama yako. Huna jambo la furaha, kila siku manung'uniko. Halafu hiyo sio kesi kwangu na wala hainihusu, ila unanikwaza sana kumsumbua mke wangu. Ukishampa maneno unamkosesha raha, anakesha kushika tama, utaniulia mke wangu. Wewe ni wa kiume, jikaze huko uliko, sio kidogo maneno. Siko hivyo baba yako. Upendwe huna hela, umeona wapi? Hata huyo mama yako sikumpata kizembe. Nilionyesha mashamba na viwanja vya urithi, nikanunua minazi na miti mingi ya mbao.
Jikaze we kidume, mapenzi yaweke kando. Ukizipata salari watakuja watakao, tena wala bila shida, na watakupa heshima. Umekimbia kulima uende mjini, cha maana huna, una kazi ya mapenzi. Bahati yako uko mbali, leo ungenitambua. Mama yako hana hali, amegoma hata kula kisa upumbavu wako. Yaani nahisi hasira. Hivi kweli we kijana wangu ni wa kujisifia upuzi, eti hodari chumbani? Sasa inakupa nini? Yaani ni bora ningekupeleka shule ukauliwe na waumiani, ili nibaki nikijua sina mtoto duniani. Yote uliyoyasema ni uongo na umbea, mtoto mchonganishi. Mjomba hana hatia. Juzi nimetoka huko kwa mjomba wako Sule, kanipa habari zako kwamba unashinda gym, eti ili upate mwili upate mvuto wa warembo. Bora ningezaa ng'ombe ningefaidi maziwa. Usimtie ubaya shemeji yangu kabisa, wala hana roho mbaya. Wewe ndiye mwenye visa. Nadhani unanijua, siwezi maneno mengi. Huko unayoyapitia mke wangu usimwambie. Niache kwenda shambani nimbembeleze yeye kisa maujinga yako. Naomba usirudie. Pumbavu.
Ebana baba zetu huwa wanakuwa wakali aisee. Mzee maneno aliyomwambia mwenetu sijui kama atatoboa. Anyway, hii ni challenge ya kiuandishi ambayo mwisho wake sio huo. Usikose sehemu ya pili kujua maamuzi ya kijana na mwisho wa hili sakata. Endelea kunufaika na visa vya kutunga pamoja na simulizi za historia ambazo zinakuacha na maarifa makubwa kupitia Simulizi Zinaishi. Mimi naitwa Minja Goodluck. Usikose mwendelezo wa challenge hii yenye jina la Hello Mama. Imeishaje? See you soon. I'm out.